Eyo bana, ladies and gentlemen, what's up my people? Hope you good kabisa popote pale ulipo. Of course, karibu kwenye entertainment time, ile time ambayo tunapeana mbanga za burudani, taarifa ambazo zimeweza kuchukua headline sana kwenye mitandao ya kijamii. In one and two, mimi naitwa Chris JR on the Y. Yo bana, mtaani siku hizi wananiita Ghost, heshima ya burudani iko mikono salama kabisa, wakisha na kupatia zote ambazo umekuwa ukidhihitaji. Moja ya story ambayo iko air na story ambayo ina trend sana sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha moja ya female artist ambaye amekuwa akifanya poa sana kwenye kiwanda cha music. So mwingine bana, namzungumzia Maua Sama, hitmaker wa ngoma kibao, huwezi kuiacha hiyo kote, moja ya ngoma ambayo bana alimletea fans base wengi sana kwenye kiwanda cha music 245 Tanzania. Of course amekuwa ni artist ambaye anafanya poa sana katika muziki wa bongo na kuhakikisha kwamba muziki unakaa bana kwenye engo ambayo ilikuwa of course inaleta sense. Ngoma ambazo of course Maua Sama ameachia EP yake ambayo inaitwa Sama EP, na humo ndani alimpa shavu Alikiba kwenye ngoma inaitwa Itakuwaje, na ngoma ambayo of course iko inaitwa Kariakoo alimpa shavu Ibra Tizi, lakini akampa shavu Jaiva na Jinako iko inaitwa Kariakoo. Moja ya ngoma ambayo iliweza kupokelewa vizuri sana. Achilia mbali ya story ya hizo ngoma, lakini kuna kitu ambacho kimeendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sama ameweza kuposti video ambayo ikimuonesha bana akiwa na umbo au shape ambayo ilikuwa likifahamika na kupendeza sana na moja ya artist kutokea Tanzania anaitwa Harmonize. So bana, moja ya hiyo video ambayo ameweza kuiposti Maua Sama ilikuwa ikimuonyesha akiwa na umbo jipya ambalo wengi walikuwa hawajamzoea akiwa hivyo. So bana, kupitia ukurasa wa Instagram aliandika bombo cla akiweka emoji za kucheka, lakini pia akasema si tukipiga picha tutapendeza. So watu wakajaa kwenye comments bana, kama ilikuwa inatokea. Alipita Harmonize akaandika mama sita aka emoji ya kucheka, lakini alipita Mwijaku akamwambia unakuwa kama umerogwa. Alipita Aunty Ezekiel alicheka na mastaa kibao ambao walikuwa wamepita kwenye hiyo page yake na kucomment bana comments tofauti tofauti kutokana na kile kitu ambacho alikuwa wamekiona. Of course kama unavyoweza kuiona picha na umbo lake ambalo limeendelea kuleta gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kuachia comments yako na wewe uone je, it is light kwa iko hivyo wanakuwa wanadhingua, kwa sababu imekuwa ni aina fulani vya shape ambayo of course ladies wengi wamekuwa wakiwa favorite nayo, na hii imeonekana kwa wanawake wengi. Of course Poshy anaweza kuonekana hivyo, lakini pia bana Malaika Cute bana amekuwa akionekana kwenye aina hiyo ambayo ikuwa favorite sana. Yes bana, endelea kusubscribe, endelea kufuatilia bana burudani kutoka hapa Tanzania 245 The Comic List Junior Official all the way kutoka hapa Fikwa Digital TV. Arrow notification kwenye simu yako ili kwanza kuzipata update kama Watanzania ambao of course wameendelea kupata burudani kutokea hapa Tanzania. Lakini ukiachilia hii story mbali kabisa ya mwanadada ambaye anaitwa Posh, anaitwa Maua Sama, kuna another story ambayo of course jana imeendelea kuchukua headline sana kuhusiana na bwana Diamond Platnumz, lakini pia Willy Paul ambayo imeendelea kuchukua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii inakuja mara ghafla ya mara baada ya kuweza kufanyika tamasha la Fly Festival pale 254 nchini Kenya. Bana, kwenye ile tamasha bado kulikuwa kuna areas ya wasanii walikuwa wanatakiwa kuperform katika ile tamasha. Alikuwepo bana Tanzania Diamond Platnumz akiwa bana Zuchu, alikuwepo na Rayvanny kutoka hapa 245. So moja ya gumzo ambayo ilikuwa imezungumziwa zaidi kutokana na Diamond Platnumz kutoweza kuperform kwenye ile issue. So bana, ilikuwa imeweza kuchukua hapana uso au taswira nyingine kabisa kwa sababu hakuweza kuperform. Nini kilipelekea kutoweza kufanya ile shows ambayo ilikuwa imeandaliwa na Furaha Festival? Moja ya sababu ambayo inatajwa kwamba Willy Paul ilibidi ya perform last session kwa sababu aliomba hivyo, na inachukuliwa kwamba kuperform hatua mwisho ni inaonekana kama ni gentleman, lakini baadaye aliahirisha baada ya kuweza kuona kwamba walikuwa wanapandisha ile time wanapandisha official Zuchu ilikuwa kidogo ilipo heavy, kwa maana anashangiliwa sana, so akaona kwamba it is better akapanda ile ile time ambayo iko heavy sana, watu wako hot, kuliko atapanda mwishoni ambapo watu watakuwa wameshachoka na areas ya wasanii ambao walikuwa wanatazamwa na kuangaliwa zaidi watakuwa tayari wameshaondoka. So one kitu ambacho kilikuwa kimeweza ku happen. So nini ambacho kiliandikwa na mtu mzima Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ni ile issue ambayo ilikuwa imeendelea kuchukua uso tofauti kabisa. Mambo yalikuwa ni mengi na comments ziliendelea kuwa tofauti tofauti kwa sababu kila mmoja alikuwa amekuja ku comment na kutoa maoni yake juu ya kile kitu ambacho Kilikuwa kime happen. E bana, kwa upande wake Eric Omondi kutoka nchini Kenya, yeye aliandika it may try but it will sell some it try but it will sure comes to pass. Mungu halali without Kenyan artist or music for 2 years non stop. I believe in one principle, just plant you will harvest later. We are targeted invest arrested to pushing equal treatment and pay for Kenya artists. Our demand we are simple. Equal treatment. Kenyan artists hawanangu VIP talents backstage while wengine bana huwekewa white sofa set, black tea, white tea, assorted foods, pombe za blind zote, police bouncers, while a Kenya artist husimama kando ya stage ama nyuma ya tent. I have witnessed numerous times Kenya artists begin in the interest of security, allow their team managers and the dancers to enter the venue while international brothers and sisters arrive bana motorcades of the up to bana 15 cars. Yo, there is a lot of going on Kenya today, but one thing I'm sure, lots going to chance will harvest our times near. So it was written by Eric Omondi kutokea pale 254, moja ya wachekeshaji ambao wanakuwa wakifanya poa sana kwa muda wote. Lakini mtu mzima Diamond Platnumz kutokea Tanzania alikuja ku comment kupitia hiyo posti ya Eric Omondi. Aliandika, my brother Eric Omondi, mafanikio hayaji kwa kuwekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni moja ya mfano mzuri kwenye hii. Ulishakuja Tanzania mara 10 Tanzania kufanya shows as headlines. Siku zote usipokewe kwa upendo. Ebana, hukuwahi kusikia stand up comedians wakikuletea ama kusikia wakisema wanaonewa, wala kampeni za wewe 117 bana 17 bana Tanzanian comedians walijiassess wakaona nini wafanye ili nao kufanikiwa, wakaweka bidii zikaizidisha Cheka Tu, watu baki na platform mbalimbali za stand up comedy ambazo zikailisha stand up comedy wengi, na leo hii tunaona wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja BN Tanzania na watu wampokea kwa upendo na kufanya kazi. Of course leo wananufaika, wanafanya kazi mbalimbali Afrika Mashariki. Nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano, jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano kwa kuweka bidii instead of kwa wanafunzi wasanii kuwafunza wasanii kutuwekea chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. Ilikuwa ni comments ya kwa Diamond Platnumz, lakini baadaye Eric Omondi alikuja kwa comment tena akamwambia Diamond Platnumz, kaka, ila nakuelewa zaidi, shida zetu haswa zinaanza na events organizers and promoters kwa Kenya, wala hata sio wasanii wa nje ya Kenya. Mimi siku zote najiona Mtanzania, ila muda wote naja Tanzania organizers wa Bongo wanapata wale comedians heshima sawa ile wananipa. Mara nyingi tunawekwa sehemu sawa na makiwa backstage yangu, security yangu, hata na wao wanapewa hivyo hivyo. Ila huku kwetu kwa kweli kweli wasanii wanakerwa na kuumizwa sana. Sisi wa Kenya tunakupenda na kuheshimu sana, unajua bro, umeinua East Africa na ukatuweka bendera zetu juu ulimwenguni. Naomba kaka, nawe utusaidie tuinuke pamoja na kama ndugu, tusiwakubalie mapromota na events organizers kudhalilisha ndugu zetu wasanii. Wewe ni mfano na kiongozi wa Afrika, let's support each other, respect bro. So nini ambacho kilikuja kuandikwa na Salam SK bana mara baada ya hizo zote kurupushani, yeye aliandika, nadhani ifike mahali wasanii muweke bidii kwenye kazi, kufake life sababu ya mfahamu ya kulazimisha bifu ili kutrend haisaidii. Msanii aitwaye Willy amesema ukweli, ilikuwa anabishana mtoto wa kike Zuchu, anablock njia ya Zuchu asipande kwenye stage, akisema alikuwa itokee mwanzo hivyo anataka apande yeye, ilhali wakati zamu yake iliitwa pande kwenye stage aligoma na kusema hawezi kupanda, yeye ni headliner, anataka afunge show mwisho. Baada ya kuona wenzake wanashangiliwa akawa na force kupanda kwenye muda wa Zuchu na wala sio Diamond Platnumz. Legal why Diamond hajapandisha Diamond hajapanda is between us and organize has nothing. So it has been written by the one known as SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz kupitia ile situation ambayo imekuwa ikiendelea kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. So bana, hiyo ni issue ambayo imeendelea kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kuwa na mimi, endelea kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ya bana, hapa tupo mwishoni kabisa. Taarifa ni nyingi sana, endelea kubakia na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila time, kila saa, notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuzipata update. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Mtaani wananiita Ghost Man himself.